Vijana ria, vijana tibi, vijana chu. Very nice. Tumefika mahali kunasemago hakuna kuambiwa tena, hakuna kuambiwa tena. Saizi ni wewe, amuka, enda kwa barabara, jitafutie. Nataka kusema hivi, Ruto, Gachagua walisema ongezi mshahara ya vijana, ongezi mshahara ya wafanyikazi. Leo tumesikia na tumesoma kwa magazeti mmejiongezea mshahara 14%. Kwani nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mnapata milioni, Ruto alikuwa anasema unapata 1.5. Saizi ongezewa 14%. Utapata pesa ngapi? Ilihali kuna kijana hapa hivi ako na familia, ako na bibi, ako na watoto na hata hana hiyo pesa ya kushughulikia familia yake. Tumechoka, hatuna kazi. Ruto ukiingia kazini ulipata vijana tuko na kazi, tunatembea pale mtaani, tunafagia barabara, tunaokota takataka, kwa wiki tunalipwa 700. Ukakuja ukasema hiyo kazi iishe, tutakula wapi? Tunategemea nani? Ukasema saa hizi ati vijana tutajenga nyumba, nyumba zenyewe zina kujengwa lini? Inajengwa lini? Hatutaki nyumba, tunataka chakula. Hatutaki nyumba, tunataka chakula. Nyumba tuko nazo. Hakutawaisikia ati mwana Kenya amekufa kwa sababu ya kukosa nyumba. Tunakufa kwa sababu ya njaa. Vijana hatuna kazi, tunakufa kwa sababu ya njaa. Mimi kama president of all single mothers, wanawake wanateseka, wanawake wanalia. Saa hizi enda pale supermarket, enda pale kwa duka, hata kama ni mzee, uliza Always ilikuwa inatoka 50 bob. Kama nadanganyana niite nyang'au. Saa hizi Always imepanda bei. Saa hizi Always imetoka 50 bob hadi 120. Wamama wetu wanaumia, wasichana wanaumia, hawana Always, wanatumia vitambaa, wanatumia mattress. Mshindwe! Ayawa, angalia wamama wetu. Saa hizi nakwambia wewe Mheshimiwa Ruto, nakwambia wewe na serikali yako, kama hujawahi ona single mothers wakiongezeka, sorry, naomba tu mnisamehe. Sasa nasema hivi, kama serikali ya Ruto, kama hamjawahi ona single mother ikiongezeka, saa hizi ndio itaongezeka zaidi. Msichana wa miaka 17 anataka Always, hana pesa, anakuja na pata kijana kama mimi, namwambia siwezi kupatia bure pesa yangu, kuja twende hivi tufanye ile cha baba na cha mama, nikikupatia na kupatia pesa Always. Mimi sasa kujua kama atashika mimba ama atashika, akipata single mothers wanaongezeka. Nasema mshindwe, mulaaniwe, hamuna haki. Hata Mungu amekasirika na nyinyi, wananchi wamekasirika, hata mimi nimekasirika. Mimi kama president of all single mothers nimeshindwa nitasaidia nani? Nimeshindwa nitaacha nani? Wote wanalilia kwa mlango yangu. Ninataka chakula, ninataka Always, ninataka Pampers. Pampers ilikuwa na 750. Leo nikienda kununulia single mothers Pampers, nilishangaa Pampers ile ya newborn saa hizi ni 1080. Hata saa hizi vijana nakuambia, kama hujaoa, kama hujaoa, kama hujaoa usioe. Kama wewe hujaoa usioe. Maisha imebadilika. Unga ilikuwa inatoka 150, sasa ni 500. Kesho, kesho, leo usiku saa 6 mafuta napanga hadi inapanda 20 bob. Kesho nakuambia hivi, enda kwa duka ununue unga. Ule unga toka 500. Single mothers nawahurumia sana. Single mothers nawalilia sana. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, tunakuomba saidia single mothers. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, ninakuomba saidia vijana wadogo, hawana kazi, wanategemea makwao, wanategemea na wazazi. Serikali imewanyanyasa, serikali imewanyonya, washindwe.
Ruto amesikia maombi bwana.